Na tumwabudu huyo mfalme, ni ngao ni ngome, na tumwabudu, na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa mahali pake, hata utimize majira yake.
Basi wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru sana kwa namna ya pekee kutukusanya katika kongamano kubwa namna hii. Asante Baba kwa ukubali wako. Ninaamini umetuleta kwa makusudi maalum, si kwa ajili ya kuimba tu, bali pia kuzitafakari njia zetu. Mtumishi wako atakaposimama na kunena, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ongea pamoja naye, mpatie maneno sahihi kwa wakati sahihi, ili neno lako la msalaba litakapoinuliwa tukapate kuponywa. Wengine tuna magonjwa ya kiroho. Ninaamini Mungu kupitia mtumishi wako Pastor Mbaga, sasa utakwenda kuganga majeraha tulionayo ya dhambi na hatimaye kurejea upya katika hali iliyo njema zaidi. Utubariki sote katika jina la Yesu Kristo tunaomba, na wote tuseme amina.
Nataka kuongelea nguvu ya nyimbo za sifa. Nguvu ya nyimbo za nini? Ili mwanze kukagua nyimbo zenu zina nini? Kuna kwaya moja na hifadhi jina lake, Pastor Kusaga kule milimani, walikuwa na wimbo wa kumzomea Yuda. Sasa wewe unamfahamu Pastor Mbaga mkubwa, akachukia, anasema yani huu wimbo nikiusikia, maana tangu waanze mpaka wamalize wanamsomea Yuda tu. Yuda oh Yuda, Yuda oh Yuda. Hauna matumaini hata kidogo. Sasa anza kuangalia wimbo wako. Haleluya. Sasa sitatumia huu muda kuongea mambo ya Mwanza, nataka tuongelee habari ya nguvu ya nyimbo za sifa. Haleluya. Tutasoma mafungu machache kwa haraka. Nikushauri kwamba wewe uyaandike, ila usihangaike sana kusoma kwa sasa. Jaribu kuiandika tu, andika alafu utasoma vizuri baadaye. Sikiliza. Ninaanza na kitabu cha Nehemia. Lakini nianze na Nehemia kwanza ili muweze kuona huu mtiririko. Nehemia sura ya 12 fungu la 46. Anasema, kwa kuwa siku za Daudi zamani Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji na juu ya nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu. Nataka niwaulizeni swali. Asafu alikuwa anasimamia aina ngapi za nyimbo? Narudia fungu. Kwa kuwa siku za Daudi Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji na juu ya nyimbo za sifa na za shukrani kwa Mungu. Alikuwa anasimamia nyimbo za aina ngapi? Ya kwanza ni nini? Ya pili ni nini? Yaani katika uimbaji wa Daudi, Daudi alikuwa hataki mchezo. Anasema kitengo kinachosimamia nyimbo za sifa na shukrani nimemwachia Asafu. Kama kitengo hiki ameachiwa mtu mmoja, ina maana panatoka vitu ambavyo vimetulia. Maana ni mtu mmoja tu, niambie wewe kitengo chako bwana nini? Kitengo chako wewe simamia sifa na shukrani.
Basi katika uimbaji wetu tunapoimba nyimbo zetu zimebeba nini? Nenda fungu lingine kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi sura, nianze sura ya 100, Zaburi sura ya 81 fungu la kwanza. Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo. Kuna nyimbo za furaha. Unasema mchungaji unamaanisha? Namaanisha hivi: imba nyimbo sahihi, eneo sahihi na sura sahihi. Sio unasema Mungu atukuzwe. Jamani, Mungu anatukuzwa huko meno unang'ata. Huu wimbo unaimba unapelekana na mazingira. Uso wako ukoje? Kuna kwaya za Wasukuma zikisimama, yani zikiimba tabasamu, alafu wale jamaa sijui wameelekezwaje, fungu lina tabasamu, anapiga tabasamu, usipoangalia unaweza kucheka, alafu sehemu ya huzuni anachange ghafla tu, amebaki kwenye huzuni. Sasa wewe anakuacha umetabasamu, mwenzako amehama. Wanajua kupelekana matukio. Kuna nguvu gani katika sifa na kupelekana na sifa? Zamani zamani kuna mfalme nampenda sana katika Israeli. Mnajua hero wangu au mfalme wangu ambaye nampenda sana, mnamfahamu. Wa kwanza kabisa anaitwa nani? Daudi. Huyo ni best kabisa. Yaani kile ni chuma kingine, siwezi kukisema sana leo, na mpaka sasa hivi sijapata mfalme wa kulinganisha na ile ndume, hakuna mpaka sasa hivi. Ndio ndume pekee ambao kule mbinguni kuna mtaa wa kwake. Yaani palipo na Jomo Kenyatta, sijui nini, Nkrumah, kule kuna mji wa Daudi unaitwa Sayuni. Yaani ukikatiza amepewa mji. Wakati kuna mtu yuko hapa hata robo barabara kule mbinguni ya jina lako haipo. Sasa kuna mfalme wa pili kumpenda anaitwa Jehoshaphat. Yule bwana mumsome mumwache vile vile alivyo. Ilikuwa ni namba nyingine naye. Siku moja wanapiga vita, majeshi yamejaa, wanaitwa Wameuni, wako makundi makundi. Akilinganisha jeshi lake na kundi la hao wanaokuja, Washami, wataalamu wa kupiga mishale, wazuri, ambao walikuwa wanaongozwa na jemadari anaitwa Naamani. Naamani mwache kama alivyo, alikuwa ni mtaalamu wa kulenga mishale, shujaa. Aliposikia kwamba wanakuja na jeshi kubwa, akaangalia jeshi lake ni dogo, akaita watu wote kufunga na kuomba. Watu wakafunga na kuomba, wakafunga na kuomba. Wakati wanaomba, nabii mmoja akaibuka katikati ya maombi, na wanaomba wamefunga, akasema, sikilizeni manabii wa Bwana, sikilizeni wanavyosema. Yaani kana kwamba Mungu alikuwa anawaandaa kuambia leo mtakwenda kupigana katika staili ambayo hamkuizoea, na kama hamtamuelewa nabii mtafikiri amekosea. Ni staili gani? Anasema awamu hii mnapokwenda kupigana vita hawatangulii wanajeshi, wanatangulia wanakwaya. Hebu tuongeeni ukweli kabisa wa moyoni bila unafiki. Msikie vita ya Uganda na Tanzania. Mnasikia rais anatangaza, anasema kwaya za makanisani ndio zitangulie mbele, alafu wanajeshi wafuate nyuma. Rais tafadhali sana. Awamu hii wanatangulia waimbaji. Nilisubiria nisikie wapewe silaha. Nilisubiria nisikie wapewe mapanga. Nilisubiria nisikie wapewe vitu vya kujikinga. Hawapewi. Eti anasema wakitangulia mbele waanze kuimba. Alafu wimbo wanaoimba ni wimbo ambao Daudi aliutunga. Unasema msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yaani anataka kusema msiingie vitani kwa kunungunika, mbona tumeingia vitani tena? Sema Mnawaona adui mbele, semeni Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Tena anasema wakati wanaimba hawa wanaimba, wengine wanaitikia. Alafu unasema mchungaji, huu wimbo ulikuwa na sifa gani? Nataka usome vizuri. Unasema farasi na mpanda farasi amewaangamiza. Yaani kana kwamba anasema katika nyimbo zenu kumbushieni matendo makuu ya Bwana. Msiwe na nyimbo za kuomboleza. Oh, umetutesa mfalme, sasa jicho lako litutazame Baba. Nitakupa maushahidi mawili unisikilize vizuri, maana najua kuna mtu yuko hapa una changamoto, lakini nyimbo zako zimekuwa ni za maombolezo. Kwa taarifa yako, Biblia nzima tuna kitabu kimoja tu cha maombolezo, kimoja, wala sio viwili. Ili ujue maombolezo ni machache. Kitabu kimoja tu, Bible nzima, kitabu hiki kinaitwa Maombolezo. Sasa nataka kutuletea nyimbo za maombolezo hapa. Jamani, tafadhali sana, wenye nyimbo za maombolezo chuja mapema. Sasa sikia, wakati wanamsifu Bwana, wanaeleza matendo makuu ya Bwana, kuna kitu kilitokea. Maadui wakachanganyikiwa. Unajua, ukiimba nyimbo za sifa, nyimbo za nini? Za sifa, unamchanganya adui.
Amina.
Adui anachanganyikiwa. Anasema nina jeshi kubwa kiasi hiki, lakini huyu jamaa hana pressure, hapigi kelele, anasema Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Farasi na mpanda farasi walitumbukia. Huyu mtu mbona hana wasiwasi? Anataja Mungu wake alivyo na nguvu. Anasema nimechanganyikiwa. Biblia inasema wakaonana wenyewe kwa wenyewe kwamba ni maadui, kila mmoja akamwangukia. Nakupa namba 2. Hii namba 2 nakupa na fungu ili ukaisome ukifika nyumbani. Kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 16. Fungu la 16 mpaka fungu la 40. Utasoma kwa muda wako. Mimi sasa hivi nisikilize tu. Wewe andika, utasoma kwa muda wako. Nataka nizingatie vizuri muda niliopewa. Paulo wameenda mahali kuhubiri Injili. Yuko na Sila rafiki yake. Kufika mahala wakatafuta eneo la kusali. Wakamkuta mwanamke mmoja anaitwa nani? Kristo wa neema yote. Yule ambaye alikuwa anauza Lydia. Yule mama akawachukua mahala. Unajua alihubiriwa akabatizwa yule mama yule. Lakini kila siku wakati wanatembea wanakwenda kusali, kuna kabinti kanapiga kelele. Kanasema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanawahubiri ninyi habari za wokovu. Paulo anakatazama, anapotezea. Kupotezea hakujaanza leo. Paulo anasonga mbele. Biblia inasema kakarudia hivyo mara nyingi. Sasa Paulo, Biblia inasema akasikitika. Utaniuliza maswali. Kama huyu kijakazi mwenye pepo wa uaguzi anayeagua ni mganga huyu, anasifia kwamba Paulo ni mtumishi wa Mungu aliye hai, inakuwaje Paulo asikitike? Paulo ni kana kwamba anasema ni kweli amewaambia tunahubiri injili ya Mungu aliye hai, lakini nguvu inayomsukuma ndani yake sio nguvu yetu, ni nguvu ya adui. Na huyu binti ninavyomwangalia, kama akijazwa Roho wa Mungu atakuwa ni mhubiri wa injili hii tunayohubiri sisi. Paulo wakati anatembea yuko na Sila pembeni na yule mama yuko pembeni, wanatembea kama kawaida. Kale kadada kakaanza tena, ninyi watu wa hapa, watazameni watu walioko mbele yenu, hao ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanahubiri injili ya wokovu. Paulo akasimama akatazama, roho ikamuuma, akamnyosha kidole akamwambia, umtoke binti huyu, usimuingie tena. Akatoka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa siku zote Ukifanya kazi ya Mungu, usidhani kila mtu atakupigia makofi. Kuna watu ambao utawaudhi. Walioudhika siku ile walikuwa ni mabwana zake na kale kabinti ambao walikuwa wanapata pesa kwa kazi ya huyu binti. Wao wakakasirika. Nisikilize vizuri. Walivyokasirika wakaenda kwa wakuu wa eneo lile, wakatengeneza kesi, na kesi ilikaa vizuri kabisa. Wakasema kuna watu wamekuja hapa kwetu, sisi ni Warumi na watu sio Warumi, wanatuletea tamaduni ambazo sio za kwetu na wanatushurutisha tuzifuate. Hawa wakuu wakasema kamata. Walivyokamatwa bila kuwasikiliza, akasema piga viboko. Wakapigwa viboko, wakawekwa ndani. Nisikilize, kuna wakati Mungu anaruhusu, pamoja na kwamba unamtumikia na ulimtumikia, kuna wakati anaruhusu upitie mapigo. Sio kwamba anakuchukia, anakupeleka mahali ukaokoe roho. Kwa hiyo wakati mwingine ukipitia mapigo, ninajua kabisa kama kuna watu wamenyoshewa vidole katika huduma, waimbaji wanaongoza kabisa. Yani wakitajwa wahuni kanisani, naongea na watu wana binadamu, wananyoshewa hao hao hao. Najua kuna baadhi ya waimbaji wameacha kuimba kwa sababu wamesemwa. Nikuambie, kama utasubiria kila ukisemwa unaacha kitu, imekula kwako. Maana watu hawataacha kusema. Nimewaambia kuna wakati utakuja kanisani na kiatu chako ambacho uletewa na mjomba, amekuhurumia tu mjomba, akasema kwa kweli yule mtoto nimletee kiatu kazuri, naye akienda kule basi avae, ukakavaa. Na siku hiyo ukasema, Mungu, nakushukuru kwa kunipa kiatu kizuri baba, na kuanzia leo nitakaa siti za mbele. Na unaenda siti za mbele umekaa. Laiti ungelisikia maneno ya watu baada ya wewe kutoka hapa. Ana viatu vipya leo na ameamua akae mbele ili tuvione. Mwisho utaamua utasema sasa sio amesema hivi, narudia viatu vyangu vya, utarudia vya zamani. Ameishiwa na tuna mashaka hata vile vile tena ameuza. Usiache kumtumikia Mungu kwa sababu ya maneno ya watu. Achana na hizi habari. Cha msingi ukisikia maneno ya watu jikague. Ndio kitu cha msingi sana. Kuliko kuacha, fanya nini? Jikague. Anza kujikagua wewe mwenyewe. Namba moja, kwa nini waseme hivi? Ndio kitu cha msingi. Haleluya. Ukikuta mahali una kasoro, badilika. Ukikuta umesingiziwa, mwachie Mungu. Unazira. Unazira kwani ulisikia kwamba kuna mtu anaimbiwa hapa? Tunamwimbia Mungu. Haleluya. Ndume zikaingia ndani, ziko pale gerezani. Biblia inasema wakafungwa na mkatale. Wewe umewahi kufungwa na mkatale wewe? Kama tui kidogo unapiga kelele. Je, ukipigwa mkatale? Mkatale unakaa chini, inaletwa mbao juu na imechongwa katika kamviringo ambao kanalingana na saizi ya miguu yako. Nashukuru Mungu kama ningekuwepo wakati huo, saizi yangu haipo. Kwa hiyo ingebidi wachonge mkatale mpya. Fungwa pale akatulia kabisa. Ndume zikatulia. Nilikuwa nasubiria nisikie Paulo akilalama kwamba Mungu, tumetoka huko, tumekuja kutumikia Baba mpaka hapa, hata pepo tumetoa kwa jina lako, mbona leo tumepigwa? Tena walipigwa wakatoa damu, hawakuoshwa. Biblia inasema zile ndume zikaanza kusifu. Sasa sikia, nikana kwamba Paulo anamwambia, ninaamini Paulo ndiye aliyeongoza mjadala. Halo Sila, habari ya kutoka hapa sio saizi. Na hapa kuhubiri hatuwezi, maana tumefungwa mikatale. Kuna saa gombo linanoga, unatamani usimame na umefungwa mkatale. Ila hebu Sila tujadiliane, ni kitu gani unachoweza kukifanya hata ukiwa umefungwa mkatale? Sasa kuimba basi. Sasa piga kii. Yaani sipati picha hapo Paulo akipiga sauti ya kwanza, pili, msifu Bwana, sifu. Sema haya tatu. Sijui kama mlikuwepo zama zile. Pakiwa na wale walimu walikuwa wanaimbisha na vifimbo. Hamjawahi kuviona nyie? Msinione hapa nimekula chumvi na miaka yangu ya kutosha sana. Tafadhali jamani. Wanaanza kuimba nyimbo za sifa. Hapo ndipo nataka nifike, upate vitu vya kiroho katika kuimba kwa sifa. Wakaimba nyimbo za sifa. Nyimbo za kitu gani? Za sifa. Wakati wanaimba nyimbo za sifa, gereza zima likaanza kutekwa nyara. Naomba unielewe vizuri. Hata mimi nikiwa nchi nyingine, nikakatiza mahali nikasikia wimbo wa Tanzania, Tanzania unaimbwa, nasimama. Lazima niweze kuchungulia kuna nani hawa wanaimba Tanzania, Tanzania hawa? Nani hawa? Lazima niende niangalie akina nani hawa. Ninakatiza huko Malawi, nasikia Mungu ibariki Afrika. Lazima nichunguze. Sikiliza, wanaotumia staili ya wimbo wa taifa kama kwetu ni South Africa, hakuna wengine. Nikiusikia lazima nisogee. Na kama ulikuwa hujui, hata rangi ya bendera zetu zinafanana isipokuwa vitu vichache tu kati ya sisi na South Africa. Sikia, ikatokea nimepita mahali nikakuta bendera 12 ziko hapo, nikaona bendera moja ya Tanzania, niko nchi nyingine, nitastop niulize kuna nini kinachoendelea hapa? Kuna nyimbo zikiimbwa kama malaika walikuwa wanakatiza wanaenda safari zao, wana stop. Haleluya. Yaani wakizisikia sasa, wanaambizana kabisa. Yule malaika kiongozi, haya majeshi yasimame, wote wanasimama. Wanashuka na mbawa zao. Mzee kuna sikilizeni huko ndani. Sasa siku hiyo malaika wanakatiza anga. Maana unaweza ukasema mchungaji, unaaminije walikuwa wanakatiza anga? Kama walikuwepo, kwa nini gereza halikutetemeka kabla ya nyimbo? Nipungie mkono kama umeanza kunielewa. Kwa nini tetemeke awamu hii? Jeshi linapita hapo juu akasikia kuna ndume ziko serious zina sifu hapo. Sasa ngoja niweke nukta kidogo. Kama utasifu bila kuconnect vitu viwili haitaleta matokeo. Vitu gani? Naomba niweke hii Biblia. Kama utashindwa kuconnect hapa na hapa. Zama hizo nilikuwa ninajua kwamba Biblia inapoongelea moyo ilikuwa inaongelea akili. Zama hizo sayansi imekuja kuprove hivi karibuni, na mojawapo anaitwa ni Greg, mtafiti wa kisayansi aliyekuwa haamini Mungu, sasa hivi anaamini. Anasema Biblia ilikuwa sahihi, maana nimekuja kupima mtu akiwa na hisia za moyo zinakuwa na matokeo ambayo hutumwa ubongoni, ndipo ubongo utoe maelekezo katika mwili mzima. Ndio maana Biblia inasema nitaimba kwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Sasa unasema mchungaji, inakuwa kuwaje? Leo nitaongelea kaportion ka kwanza, lakini huko baadaye tena nitaongelea kaportion ka pili, huko siku nyingine, sio leo. Unapoimba wimbo wa sifa, usiimbe kinafiki. Imba ukitambua zile sifa unazozitaja, ndio akili hiyo. Lakini ndani ya moyo wako pata hisia za furaha kwa kile ambacho Mungu amekitenda. Ndio sehemu ya kwanza ya msingi sana hiyo. Wakati wanapoimba hawa, wanaimba wakimaanisha. Ndio maana waimbaji wetu wengi wanajua kukariri nyimbo, lakini hawaelewi uzito wa maneno yaliyopo katika nyimbo. Amekariri tu, amekariri, amekariri tu, lakini muulize, unajua uzito ulioko hapo? Kwani nasemaje? Ndio maana hata nyimbo zenu tukianza kuzichambua unashangaa kumbe zina uzito. Wakati mwingine hata mtunzi wa nyimbo mwenyewe hajui uzito wake kabisa. Unamuuliza, bwana, ulikuwa unaelewa sasa?
Sielewi. Ndio maana sishangai wanaimba nyimbo, lakini wakati wa matoleo ya sadaka wameganda pale pale. Si mnafahamu ile wanaita Mugabe quote, wanamquote Mugabe kwenye Facebook. Mugabe akasema, kama ni Mugabe kweli kwenye bracket, kwamba hivi mmewahi kugundua wapiga piano huwa hawatoi sadaka? Samahani, lakini mpiga piano. Watu wakaanza kuwachunguza wapiga piano, maana akipiga wimbo umeisha, habari imeisha. Sioni mpiga piano ambaye akimaliza kupiga piano pale wimbo umeisha, aanze kutafuta chombo cha sadaka kilipo apeleke sadaka yake. Sikilize ndugu yangu, unapoimba ndani ya moyo wako, akili yako ikaelewa kile unachokiimba. Wakati Paulo na Sila wanafanya hivi, jeshi likastop. Lilikuwa kwenye safari, likastop. Kuna nini kinachoendelea? Tunasikia mfalme wa wafalme anasifiwa. Lilipo stop, ikabidi patokee mtikisiko kwenye gereza sio wa kawaida. Biblia inasema vifungo walivyokuwa wamefungwa vikalegea. Lakini sio hivyo tu, mpaka milango ya gereza, si kwamba ililegea. Kuna magereza umefungwa, siku ukiimba nyimbo za sifa, vifungo vitalegea ili ujikwamue pale, na utakuta mlango uko wazi ili utoke. Wakati ile hali imetokea pale, unajua ukishakuwa sterlingi hauawi, eh? Paulo ndiye anayetoa muongozo, maana kwanza walioimba ni Paulo na Sila. Vifungo vimelegea, wafungwa wengine wamepata baraka ambao haikuwahusu. Hakuna aliyewahi kutoka, maana anasubiria Paulo anasema nini kiendelee baada ya hapa. Maana unaweza ukajidai unawahi kutoka ukakutana na mapanga ya malaika huko nje. Yaani kana kwamba malaika walikuwa wanajiuliza, hivi watu ambao wanasifu kiasi hiki wanastahili kufungwa kweli? Hivi watu wanaosifu kiasi hiki, hii milango bado inaendelea kuwazuia kweli? Funguka. Mkuu wa gereza yule ambaye mlinzi wao mkuu wao yule, alivyoona lile tukio tu akajua wafungwa wote wamefanya nini? Akashika kisu. Vile visu vilikuwa ni vikali, ukipitisha hapa umeondoka. Sio vile vya kutania kwamba nikuta mmoja nimeambiwa alikuwa anajaribu kujichinja, amejikata hapa karobo. Nikamwambia huyo hakuwa serious, alikuwa ana bipu tu huyu. Kuna mtu anaye eti anajikata hivi anasikilizia. Nitakufa mimi, nitakufa mimi. Eti nishikeni, una wewe. Sasa kuacha uendelee tuone. Paulo alipomwona yule jamaa yuko serious, akajua huyu jamaa hatani, anajiua kweli. Akapiga kelele pale pale, akamwambia tafadhali usijidhuru, wote tuko salama. Yule jamaa akashtuka, anatetemeka, anatetemeka. Akasema sasa ndugu zangu, nifanye nini? Ingekuwa ni wewe ungemwambia acha mchezo, usikamate kamate, unakamata kamata watu hapa. Acha mchezo wewe. Paulo akamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Sikia hatua zinavyokwenda. Saa ile ile Biblia inasema akawaosha mapigo yao. Hujanielewa vizuri. Uoshwe mapigo na mkuu wa walinzi, mfungwa ambaye una damu mgongoni. Jamaa yuko kabisa. Paulo, hebu kaa hapa, leta maji ya moto. Mama nani, mama nani, leta, leta. Mke wake ndio kabisa, leta, leta, leta. Anamuosha. Paulo akafanya tu, mzee, basi basi, pole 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 baba, pole pole pole. Mimi niliwahi kusafishwa meno na mzungu na nikawahi kusafishwa meno na Mwafrika. Havifanani. Yule jamaa mbongo alikuwa ananisafisha, nikishtuka naambia bwana mdogo jikaze. Niko busy na hii shughuli. Nikamhama. Nikaenda kwa mama mmoja Mjerumani pale Kariakoo. Akaniangalia meno yake akaniambia ni kweli unatakiwa usafishe tukutoe hizi cement na nini na nini. Sasa Wakati nimetulia pale amepaka dawa, akifanya top, nikisikia ombi ananiambia, "Oh, pole pole. Kama inauma sana tufanye kesho." Mbongo ananiambia, "Jikaze, wewe mwanaume jikaze. Koma." Tena naambia niko busy na watu wengi wa kuhudumia leo, usiniletee mchezo hapa. Hey. Piga picha, Paulo anaoshwa na yule bwana, ametulia, anaoshwa, anaoshwa. Injili ilipigwa usiku kwa usiku. Yule jamaa akaamini, akabatizwa yeye na nyumba yake. Sasa nataka uelewe ubongo wa Paulo ndani ya dakika chache. Relax, usiwe na haraka. Kesho yake taarifa ikaja, wale wafungwa wote akina Paulo hao waachiwe. Umesikia? Sikia ndume sasa hii. Hasa utaona Paulo ubabe wake sasa. Paulo akamwambia, wamesemaje? Sema, wamesema tuwaachie. Paulo anasema kwamba eti akashangilia kwamba tunatoka. Akasema hamna. Hawa jamaa kwanza wametupiga bila kutusikiliza. Umeisikia hii? Anasema cha pili, wale wengine walishitaki wakisema kwamba sisi sio Warumi. Sisi ni Warumi. Na uraia hapa, msinione hivi. Na uraia. Sasa wamegundua wamekosea. Wanataka watu wachie kimya kimya. Haondoki mtu hapa. Kesi iende mahakamani. Biblia inasema wale jamaa waliposikia wakaogopa sana. Paulo alikuwa mtata. Mwisho wakabembeleza, tafadhali tunawasihi kubalini tu muondoke kimya kimya, tafadhali. Napata picha tu, napata picha kwenye akili yangu. Namuona Sila, maana Paulo ndiye alikuwa mtata. Paulo msimuone hivi, unajua Paulo alikuwa hana mchezo. Paulo aliwahi kumkataa jamaa mmoja akasema huyu kwenye awamu ya umishonari hatuendi naye. Akaambiwa sababu, akasema sababu tulipambana sana akatuacha. Sitaki watu waoga. Nipeni hii ndume nitaenda. Paulo alikuwa hana cha msalia mtume, ni straight. Aliwahi kumkemea Kefa mbele ya watu. Akasema tena, anajitetea anasema Kefa alipaswa kukemewa. Kumbuka ni mzee. Sasa awamu hii Paulo amegoma, napata picha akilini mwangu. Sila ndiye anayebembeleza. Mzee, tupotezee tu, mzee, tupotezee tu. Paulo anasema hakuna cha kupotezea hapa. Napata picha tu. Wazee wakimvuta Sila pembeni, bwana, mbembeleze tu. Tutaumbuka hapa bwana. Napata picha tu. Sila akija akimwambia Paulo, tafadhali mzee, sasa unajua tukigoma kabisa tukiwahubiria wa jamaa huenda wasituelewe. Sasa tukubali tu. Biblia inasema Paulo akaridhika wakaondoka, ila aliwatikisa kwanza. Achana na ile ndume, sikiliza nikwambie. Wakati mwingine katika changamoto unazopitia inatakiwa nyimbo za sifa ili utoke. Acha manunguniko. Acha. Ellen White anasema unapoongea sana matatizo yako unawavuta malaika wa shetani wa kukandamize zaidi. Unapoongelea sana ushindi unavuta malaika wa Mungu wapambane ili kukusaidia. Midomo yako inatamka nini? Leo ninakushauri, leta nyimbo za sifa katika maisha yako. Ayubu anasema yule Mungu aletaye nyimbo wakati wa usiku. Wakati wa usiku sio usiku wa giza, ni usiku wa changamoto. Acha kulalama, msifie Bwana. Na unapoendelea kumsifu Bwana, ushindi ni hakika. Tusimame tuombe. Baba yetu, tunakusifu, tunakuinua. Popote pale ambapo tulitamka kushindwa, leo tunakataa kushindwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Na leo tunakiri ushindi. Wewe uliyegawanya bahari ya Shamu, ndiye Mungu tunayekuita sasa. Tunakutukuza.
Kila mmoja wetu awe na wimbo wa sifa katika maisha. Ninakushukuru maana programu zote utasimamia na utukufu ukurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.